Kwa mara ya kwanza baada ya serikali kuwa imehamia Dodoma, Mheshimiwa Rais au kiapo cha rais kinafanyika Dodoma. Ni jambo la kihistoria na ni muhimu wananchi wakalifahamu. Uwanja wa Jamhuri Dodoma uko tayari kwa ajili ya shughuli hiyo ya kesho. Maandalizi yote ya maboresho ya uwanja wetu huu yamekamilika. Ni kazi ndogo ndogo tu za kusafisha hapa na pale ambazo zinaendelea, lakini kimsingi kila kitu kimekamilika. Jambo la msingi la kwanza ni kwamba nchi yetu kesho itapokea pia ugeni mkubwa sana ambao utashiriki nasi kwenye kiapo cha Mheshimiwa Rais, na mpaka sasa kwa maana ya viongozi wakuu wa nchi au wawakilishi wa wakuu wa nchi tuna takribani viongozi 20 ambao wamethibitisha kushiriki. Labda kwa upande wa wale viongozi wakubwa kabisa, marais, tutakuwa na rais wa Uganda, tutakuwa na rais wa Komoro na tutakuwa na rais wa Zimbabwe. Hawa ndio ambao wamethibitisha mpaka sasa. Lakini tutakuwa na mawaziri wakuu, makamu wa rais wa nchi mbalimbali za Afrika. Lakini vile vile tutakuwa na waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Qatar ambaye atamwakilisha mfalme wa huko. Lakini viongozi wengine watakuwa mawaziri ambao wataziwakilisha nchi zao mbalimbali. Kwa takribani wageni wale wa hadhi ya juu ya kiserikali watafika 20 mpaka sasa, na tunaendelea kupokea uthibitisho. Lakini pia tutakuwa naye kiongozi mashuhuri sana Afrika, ni rais mstaafu wa Nigeria Mzee Obasanjo, pia atakuwepo kwenye kiapo cha kesho. Lakini pia tutakuwa na kiongozi mashuhuri sana wa dini Nabii TB Joshua, naye atakuwepo ili kutupa upako kidogo wa Tanzania. Nchi mbalimbali duniani zitawakilishwa pia na mabalozi wao walioko hapa nchini. Na mpaka leo mchana huu tuna jumla ya mabalozi 83 ambao wamethibitisha kushiriki ama ambao wako hapa Tanzania au ambao ofisi zao ziko Nairobi na maeneo mengine ya nchi za Afrika. Kwa jumla ya mabalozi 83. Kimsingi shughuli hii ina sehemu kubwa mbili. Sehemu kubwa ni gwaride la kiapo ambao litaongozwa na majeshi yetu na vyombo vya ulinzi, na kama mnavyoona jukwaa la kiapo liko pale, liko tayari. Kwa sehemu kubwa sana ni sehemu ya kijeshi. Lakini vile vile sherehe hii itapambwa na burudani kama kawaida. Nchi yetu ni nchi ya furaha, ni nchi ya amani. Hatuna shida, hatuna tashtiti, hatuna jakamoyo. Kwa hiyo kesho tunashusha listi yetu kama kawaida. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kuanzia asubuhi kiukweli. Tunazo ngoma za asili mbalimbali kutoka bara na Zanzibar, lakini na wasanii wetu wote wa kizazi kipya. Na wasanii wa kizazi kipya kesho wana surprise. Wana wimbo maalumu ambao wameuimba ambao unahusu kile ambacho Watanzania wengi wamekizungumza, mitano tena. Sasa kesho tuje tuwasikilize kuna nini tena kwenye mitano tena ambayo jambo limetiki. Kwa hiyo kesho kwa sehemu kubwa wasanii wote maarufu watakuwepo kuanzia Diamond, Alikiba, Harmonize, lakini wako wasanii wengine wakina Nandy, wakina Zuchu, wakina Dulla Makabila, wakina Sholo Mwamba, wakina Mjomba Mpoto, lakini kuna watu wa hip hop hapo nafahamu, wakina Kala Jeremiah wapo. Kwa hiyo list yote unaoijua wewe kesho itakuwepo hapo uwanja wa Jamhuri. Kwa upande wa wananchi tunawaomba sana. Tunafahamu uwanja wa Jamhuri sio mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo watu wawahi sana asubuhi, wawahi kwenye mageti watakayoelekezwa, waweze kukaa sehemu zinazowahusu. Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 12 alfajiri. Kwa hiyo wananchi wote kuanzia muda huo watapokewa, na watakaoongezeka wamezidi, tumeandaa pia eneo la nje kule, kutakuwa na maeneo ya kukaa, lakini kutakuwa na screen kwa ajili ya kuona kinachoendelea ndani. Kwa hiyo utaratibu umewekwa vizuri kabisa.